JKT Tanzania dhidi ya Young Africans Sports Club. Hapa ni knockout game. Ukipigwa ni goodbye, ukipigwa Mama Jenny bye bye. Wow! Mechi 104 za kombe la dunia 2026 ndani ya Azam TV. Ujumbe murua ambao umebebwa na mashabiki Young Africans wakisalimia jopo la waamuzi likiongozwa na Ramadhani Kayoko. Ahmad Ali, kocha mkuu wa JKT Tanzania, ameanza na wachezaji wanne wanne wawili. Waamuzi wa mchezo huu Abdulhamid Malin, Pacome Zouzoua, Prince Dube wanaongoza katika mfumo wa wachezaji wa 4 4 2, 4-4-2. Ahmad Ali, jasho jembamba limemtoka. Patrick Mabedi, msaidizi wa Abdulhamid Malin, ni ya thamani kweli kweli ya kupambania nafasi ya Yanga, mabendera ya Yanga. Karibu sana Meja Jenerali Isamuhyo. Yahya basi weka ndani kule, Prince Dube, Pacome kapoteza nafasi ile, Pacome Zouzoua. Yanga walishambulia kwa haraka. Zouzoua, kazi nzuri ya Mudathiri pamoja na Dube. Mudathiri Yahya inawekwa katika nafasi leo, mpira umemtoka, weka ndani, mpira umekwenda nje kule. Ilipenyezwa pasi na Mudathiri kaguswa na Okela akapata second ball, mpira umekwenda juu. Hiyo hapa alicheza Chalamanda, alicontrol kwa usahihi sana boli ile, Allan Okello star boy, baada ya jaribio la Max Nzengeli. Look at the way akapiga, inawekwa kona nyingine tena kule, mpira umekwenda kugonga mtambao wa panya ile kona tena imekwenda kula mtambao wa panya ile pale, yuko pale Allan Okello, ni kona fupi. Nzengeli weka cross ndani kule, Boka Shadrack Isaka, Boka Mudathir Zouzoua anamtafuta sasa Shadrack Isaka, Boka kapira ndani kule, wamejiamlia mambo. Young Africans wamepiga panapouma. Vijana wa JKT Tanzania sasa ni mguu upande, mguu sawa, nyuma geuka, ninyi ni askari, mbele tembea, wap wap wap. Wahabi ameinama tu, anabaki anashangaa tu. Tazama pasi tamu sana ya Zizo wa Ivory Coast, ball dancer Shadrack Isaka Boka akaweka presha kubwa, hatimaye JKT Tanzania wanajifunga bao, ni on goal. Hassan Wahabi, last touch, Hassan Wahabi ni on goal baada ya presha kubwa ya Shadrack Isaka Boka. JKT wamejiamulia kujifunga. Wahabi chini anagaragara tu pale. Mudathir Yahya Abbas cheza mpira mrefu ule, ana control Dube, weka cross, cheza Katanga, mpira hujakatika ule, anaangalia afanye nini. Dube anamwekea tena ball dancer Zizi wa Ivory Coast, anapenyeza pasi kumtafuta Mudathir. Watu walimisi simu bwana. Hello, hamjambo, hello, hii ni Yanga, hello, hawa ni wananchi, hello, team Dume, defending champions Shiki Ziara wameshapigwa chuma ya pili. Dube aliweka pasi nzuri sana, ikamkuta ball dancer profesa wa mpira, akakalkuleti hesabu zake vizuri mno, ametumbuiza Mudathir Yahya Abbas. Bila shaka alipozaliwa siku ya kwanza tu na kulia ng'aa ng'aa, wakamwambia go and play football, nenda kacheze mpira. He was born to play football. Ni Mudathir Yahya Abbas. Mwamba katika nafasi, anapenya kwa Mohamed Bakar, off target. Aliachia mkwaju mmoja wa moto kwa kweli, lakini umekwenda nje. Ni kipindi cha kwanza.
Alijifunga bao karibu tena kipindi cha pili. Pasi hiyo Dube, good save Ramadhani Chalamanda. Hivi ndivyo anavyofanya, ameigusa hilo magical finger touch. Wow, Ramadhani Chalamanda zungusha mpira ule, inawekwa cross maridadi, Mudathir, oh! Amedive na kucheza mpira ule, lakini wapi, ni corner kick. Ramadhani Chalamanda aliogelea kweli kweli. Ramadhani Chalamanda anajaribu kuweka ndani kule, mwamuzi anasema twende, weka mpira mwingine tena kule, bado haijaondoka. Sink anaondosha, Frank Assinki anajaribu kuweka ndani kule, mwamuzi anasema twende, weka mpira mwingine tena kule, bado haijaondoka. Sink anaondosha, kuona huyo Peter anajaribu kuweka njiani, inawekwa cross ndani kule, Zigila kwenda kucheza mpira, mwamuzi anasema twendeni, hii mechi ya kiume hii. Ilikuwa ni cross nzuri, Shigijara akapambana. Teps Evans ni fundi wa mpira. Dep anakanyagiwa tena, ana control Mudathir, bado mpira hujaondoka. Kama lingekuwa ba ingekuwa setup nzuri sana. Inanukia, si maoni binafsi, ni objective opinion, ni facts ambayo haiwezi kubadilika. Unataka au hutaki, umependa au upendi. Na wakisema wamefanikiwa kucheza michezo hiyo bila kupoteza ni kwa sababu ya ubora wa kikosi chao. Ni objective opinion, sio subjective, ni uhalisia ambao hawezi kubadilika. Wamekuwa na uwekezaji mkubwa wa wachezaji wazuri kwa muda mrefu, usajili mzuri ukiongozwa na president wao Engineer Hersi Said. Ni Yanga wanakwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Ushindi mnono wa mabao 2-0. JKT Tanzania wamepigwa barazani kwao. Hapa Meja Jenerali Isamuhyo, uwiano wa takwimu ni 55% za umiliki wa kandanda kwa Yanga, 45 za JKT Tanzania. Hapa ni full time, JKT Tanzania goodbye 0, Yanga 2, wanakwenda mbele.